Esther Edwin Maleko, atafuatia Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii ya mimi kuanza mchango wangu wa jioni hii ya leo. Kwanza nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kazi vizuri ya kutuletea maendeleo. Ninampongeza pia Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, mawaziri wa wizara, manaibu waziri na watendaji wote wa ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kuendelea kuaminiwa. Umetoka kwenye wenyekiti wa kamati na sasa umekuwa mwenyekiti wa Bunge. Kwa kuwa nimepata nafasi hii ya kwanza kuchangia, nichukue nafasi hii kukupongeza sana. Tuna imani na wewe, chapa kazi, najua unaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Katika miaka mitatu ya uongozi wake tumeona kazi kubwa aliyoifanya. Alisema kazi iendelee na kweli tunaona kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona ujenzi wa reli ya kati kilomita 1219, serikali ikiwa imetoa trilioni 10.6, tunaona kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere kazi inaendelea. Tumeona tayari megawati 2115 zinazalishwa katika utekelezaji huo na tayari utekelezaji umefikia asilimia 96.8. Katika mitambo 9, mmoja tayari umewashwa na tayari megawati 235 zimeingia kwenye gridi ya taifa na tunaona tatizo la umeme tayari limepunguzwa, kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Rais tayari amelipa kiasi cha bilioni 753. Ndege tatu zilizoagizwa tayari mbili zimefika, moja itafika mwezi huu. Tayari tunakuwa na ndege 16 katika shirika letu la ndege la Tanzania. Kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya kazi kubwa. Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanga kilomita 1445 kiasi cha dola milioni 268.7. Kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio hivyo tu, kazi inaendelea kufanyika. Kiwanda cha sukari cha Mkulazi kimekamilika kwa asilimia 99. Serikali imetumia zaidi ya bilioni 320.5. Tayari kiwanda kimeanza kuzalisha na mpaka sasa kimezalisha tani 1851. Inaenda kupunguza uhaba wa sukari nchini. Lakini sio hivyo tu, imeongeza ajira 1996. Kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizofanyika ni nyingi sana. Hata nikisema hapa nitaendelea kusema kwa muda mrefu, lakini nashukuru hata wenzangu wamechangia na kusema ni namna gani mama yetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa niende moja kwa moja kwenye jimbo langu la mkoa wa Kilimanjaro. Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, shughuli za kiuchumi zinazofanyika ni pamoja na kilimo, kunafanyika biashara, lakini pamoja na utalii. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza bajeti ya kilimo. Mimi leo nitaenda kuzungumza zaidi kwenye kilimo kwa sababu wakina mama wa mkoa wa Kilimanjaro, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wanalima ndizi, wanalima kahawa, lakini pia wanalima parachichi.
Lakini wana changamoto zinazowakabili pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti, kuwapatia maafisa ugani pikipiki, bado kuna changamoto zinazowakabili wananchi wetu, hasa wakulima wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika changamoto hizo, changamoto ya kwanza ninaweza kwenda kuisemea siku ya leo ni changamoto ya mbegu bora au miche bora. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu kwa sababu hawapati mbegu bora au hiyo miche bora, wanaenda kufanya kilimo ambacho wanakifanya kinakuwa hakina mazao yanayokidhi vigezo, wanakosa thamani kubwa au faida kutokana na kile wanacholima. Kwa hiyo nilikuwa ninashauri kwa kazi kubwa iliyofanyika, maafisa ugani wapo, waweze kuwatembelea wakulima wetu, waweze kufanya utafiti, waweze kujua afya ya udongo na kuwashauri wakina mama na wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wanafanya kilimo ili waweze kulima kilimo cha kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa ninataka kuishauri serikali ambayo ni changamoto kwa wakulima wetu wa Kilimanjaro ni utegemezi wa mvua za msimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo sisi tunategemea mvua za msimu. Ina maana kama mvua za msimu hazipo, watu wanakuwa hawapati kilimo kile ambacho walichokuwa wanategemea kupata mavuno wanayostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri serikali sasa ifuatilie kwenye suala la kilimo cha umwagiliaji. Waweke mabwawa ya kutosha. Mvua zinanyesha, zinaleta athari kwa wananchi na wakati mwingine mpaka mafuriko. Kwa nini basi serikali isione namna gani ya kuweza kutumia maji haya kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji na wananchi wetu wakaweza kupata faida ya kutosha? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni elimu kwa wananchi hao wakulima hawa, namna gani ya kuongeza thamani ya ubora wa mazao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu kwa sababu unakuta katika mazao wanayolima, hasa niseme zao la kahawa. Zao la kahawa unakuta wananchi au wakulima wale wanauza kahawa ghafi na wanaenda kuuzia nchi ambazo hazina hata mti mmoja wa kahawa katika nchi yao. Wao wanachofanya ni kwenda kuongeza thamani kidogo tu, lakini wanapata faida mara 3 mpaka mara 5 ya faida anayopata mkulima ambaye anateseka tangu anapoanza kupanda mche huu mpaka anapovuna. Kwa hiyo serikali iweke jicho lake sehemu hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba pia kusema jambo lingine ambalo linawakwamisha wananchi au wakulima wa Kilimanjaro ni soko la ndani na nje. Bado tumekuwa na shida kubwa sana ya kupata masoko kwa ajili ya bidhaa zetu. Kama ndizi zetu akina mama hapo Kilimanjaro tunataka kuona zinaenda nje ya nchi, zisiishie kupelekwa Mabibo, zisiishie kutengeneza mtori, ziweze kwenda mbali zaidi ili kuwaletea wananchi wetu mafanikio makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona namna gani Mama Samia Suluhu anafanya. Ameleta ndege za mizigo. Ndege hizo basi zikatumike kwenda kuchukua mazao yetu kutoka Kilimanjaro na kupeleka nje ya nchi, na sisi tuweze kujipatia faida na fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo linawakwamisha wakulima wetu ni kutokana na kutokuwa na takwimu sahihi za idadi ya wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ukitaka kuwahudumia watu ni lazima ujue idadi yao. Kama ambavyo nchi inataka kuwahudumia wananchi hawa inafanya sensa, lakini leo hawajui wakulima wako kiasi gani, wakulima hawa wanalima kwa kiasi gani, wakulima hawa wana mashamba kiasi gani. Je, kama tunahitaji mbolea, tunahitaji pembejeo, tunahitaji miche, wanawezaje kujua kama hawajui idadi ya hawa wakulima? Kwa hiyo serikali iangalie ni namna gani itapata takwimu sahihi za wakulima wa kahawa, wakulima wa ndizi, wakulima wa parachichi, wakulima wa maua, ili kuweza kuwapa stahiki zao pale wanapokuwa wanahitaji pembejeo na mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nimalizie na suala la 442. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kidogo. Wananchi wetu,
Mheshimiwa, hitimisha, muda wako umeisha tafadhali.
asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wetu wa Kilimanjaro wanataka kusikia serikali inasema nini Juu ya ile fedha inayotoka halmashauri ile 10%, wamekaa wakisubiri kwa muda mrefu. Tunajua serikali inafanya mikakati na mipango ya kuweza kuboresha, lakini basi waweze kupewa taarifa ni lini fedha hiyo inatoka na watoe tamko serikali ili wakina mama wa Kilimanjaro nao waweze kufaidika. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Esther Malleko. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga ajiandae na Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeres pia ajiandae.
Asante.